Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la. Hii ni siku nyingine tena, tumetembelea tena watu wengine ambao wanajibezi sana na mambo ya online. Ni watu ni maarufu sana na wanafanya kazi zetu zipande sana. Nimekutana na ambaye anajibezi sana na mambo ya kupandisha viewers na mengine ile mambo ya mitandaoni promoters. Kijana ambaye anajikubali sana na anafanya kazi vizuri sana. Tuendelea kumsikia kwa majina na tujue kazi yake kiundani zaidi. Atatuambia na kazi zake zipoje, mahali husika anapopatikana. Itakuwa ni vizuri sana ikiwa utahitaji sana kufanyia kazi yako, utampata kupitia namba zake ataacha na address yake, ofisi zake ziko wapi. Haya yote utaenda kufahamu ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Usikae mbali na Abedi TV. Online ni King Safa, lakini nyuma ya kamera yupo mzee wa HD, Santo, King Santo. Moja kwa moja tuende kwa mahojiano. Kaka vipi?
Poa, kwema.
Kwa hiyo unaendelea? Niko poa. Familia vipi?
Mungu anasaidia kabisa.
Shemeji yetu ajabu
Jambo, ni mzima.
yupo au ni maneno
Yeye yupo kabisa, sio kwamba ni maneno, ni ukweli kwamba yupo.
ya? Ukifika nyumbani utaja Abedi TV, wana Abedi TV wanamsalimia. Twende moja kwa moja, watu wangependa kufahamu majina yako pia.
Kwa majina mimi naitwa Claude Wilonja, hilo ndo jina langu kamili, lakini wale wengi wananifahamu kwa majina ya Bill Wasa. Ya.
Bill Wasa. Aya, asante sana. Watu wangependa kufahamu wewe ni mtu gani na kazi zako zipoje?
Kusema kweli mimi ni mtu wa kawaida tu kama watu wengine hapa kambini, lakini walio wengi au katika kazi zangu mimi nafahamika kama social media promoter. Hizo ndo kazi zangu ambazo zinaniingizia kipato hapa kambini.
Vizuri sana. Unasema wewe ni social moda. Twende moja kwa moja, kazi yako ilikuwaje? Ulijuaje hii kazi kwanza na ulisomea wapi? Kwanza una elimu gani kwa ufupi? Twende moja kwa moja.
Mimi nimesoma elimu ya kawaida shuleni, nikaa nimemaliza. Lakini baada ya kujaribu kutafuta tafuta kazi, nikaa nimekosa kazi kutokana na elimu yangu ambayo nilisomea shuleni. Nikaona hakuna jinsi, ikabidi nijibezi tu kwenye mambo mengine. Nikaa nimekutana na ndugu yangu ambaye anaitwa Faraja. Tukawa tumesoma haya masuala ya social media promotion, na mpaka sasa hivi tunaendelea na kazi. Nashukuru Mungu tunapambana kidogo kidogo, ile chencha ikosi nyumbani ya.
Si vizuri sana. Kwanza ulisomea shule gani kwa hapa kwetu kambini? Ulisomea maswala gani?
Mimi nilisoma hapo college hapo. Mimi ni social worker kabisa na nina cheti ambayo nilihitimu, nilimaliza. Yeah.
Vizuri sana. Kwa nini sasa ulipenda sana kwenda huko, ukupenda kufanya kazi zingine tofauti na hizo?
Ya kusema kweli, sababu kubwa ambayo nilipelekea mpaka kufika kwenye hatua hii ni baada ya kumaliza masomo na kukosa kazi hapa kambini. Ya unajua madiplome ni mengi hapa, lakini wafanyakazi au kupata kazi ndio ina ugumu wake. Ndo sababu kubwa mimi kujibezi huko.
Ya, twende moja kwa moja kwenye kazi yako ya social promoters. Twende moja kwa moja hapa kambini, hiyo shule ipo au ulisomea wapi wewe?
Hiyo elimu hapa kambini kusema kweli haipo. Japokuwa mapromota tupo wengi, lakini walio wengi wanakuwa ni wale wa kuibaiba, hawajasoma, mtu amejamulia tu anafanya kazi zake mwenyewe. Lakini kusema kweli kwa upande wetu sisi tumesomea. Mwenzangu Faraja alitoka hapa akaenda kuchukua elimu DCM huko. Mimi nilitolewa hapa nikapelekwa Mwanza huko. Nikaenda kuchukua elimu, ndo tukawa tumerudi kambini na tukawa tumeanza hiyo kazi hapa kambini.
Vizuri sana. Hiyo elimu huko ilikuwa ni kwa bure au ilikuwa ni kulipia maokoto?
Hiyo elimu sio kwa bure. Kusema kweli kuna wazami ambao alisimamia hiyo kazi, wakawa wametulipia tukawa tumevuka huko.
Na ulisoma takriban miezi mingapi?
Mimi nilichukua miezi mitatu, mwenzangu pia akawa amechukua miezi mitatu kule DCM. Yeah.
Twende moja kwa moja hapo hapo. Kazi yako ipoje na ofisi zenu ziko wapi? Na zile sekta za kazi yenu waga mna watu hawajaelewa waga ipoje ipoje?
Ya, baada ya kuanza kazi, baada ya kutoka huko kuchukua elimu huko mikoani, Tulikuwa na sehemu husika. Ina maana hapo zamani tulikuwa tunajulikana kama Great Service Promoters Company, na hiyo ndo brand yetu ambayo tunaitumia mpaka sasa hivi. Lakini kuna mapungufu ambayo alikuja kupatikana hapa katikati, ikabidi lile grupu lisimamishwe kwanza. Kwa hiyo sasa hivi tunajiendesha sisi kama sisi, lakini tulivyokuwa tunaanza tulikuwa na ofisi pale D1 ndo tulikuwa tunahudumia watu pale. Ya, lakini sasa hivi tunajiendesha sisi kama sisi kwa sababu kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri katika sekta ya uongozi. Ya.
Na huyo mdhamini yeye alikuwa yuko wapi ambaye alikuwa anasimamia The Great?
Mdhamini kabisa au niseme tu wadhamini wakubwa wa kundi hilo la Great Service Promoters Company wenyewe hapo Marekani, simamiwa na mzee mkubwa ambaye anaitwa Guillaume Lokanda ndo jina lake hilo. Ya.
Mpaka sasa hivi hiyo The Great sasa hivi imepause kidogo.
Great Service Promoters Company sasa hivi imesimama kidogo kulingana na marekebisho ambayo yanaendelea kufanyika, lakini tuliona kwamba isiwe sababu ya kazi kusitishwa, tuendelee tu na kazi kwa sababu kila ambacho tunakifanya kwenye kampuni na ndo tunakifanya mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakuna tofauti wa kazi, uwepo wetu kwenye kampuni na sisi wenyewe. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi upande wenu nyinyi wawili, wewe na Faraja Emilson, hivi mna mdhamini ambaye anawasimamia nyinyi, beba tu wenyewe, hamna mdhamini?
Kusema sasa hivi kwenye swala la mdhamini, tunaweza kusema tu wadhamini ni wale wale wa kwenye kampuni kule kwenye The Great kule. Lakini sasa hivi tunajibeba sisi kama sisi. Ina maana hatuna msimamizi kwa sasa. Lakini kazi tunazopiga ni zile zile za uhakika. Yeah.
Tuende moja kwa moja, watu natakiwa waelewe sasa ni kazi gani ambazo mnafanya. Mnafanya hili na hili, hili na hili, hili na hili, na makubaliano yenu zenu mnazitoa kwa kiasi gani cha vizuri sana watu, maana watazamaji wanakuangalia na kuna baadhi watahitaji sana kufanyiwa hiyo kazi. Sasa inabidi waende wanaelewa kitu fulani kupitia kazi yenu.
Kusema kweli kazi zetu kama ambavyo nimejitambulisha hapo, sisi ni social media promoter. Kazi zetu ni kusambaza mziki au kuhakikisha kazi ya msanii yote imefikia watu walio wengi na watu ambao wanaendana na kazi yake. Lakini pia kazi yetu ni kuinua wale wasanii ambao bado hawajawa na ule uwezo wa kupata watu wengi sana kwenye social media mbalimbali. Lakini pia hatujaishia hapo, tunachukua pia hatua ya kutangaza biashara mtu yeyote ule kwenye social media zozote zile, ina maana kwenye mitandao yote ya kijamii. Na huduma zetu kubwa zaidi tunadili sana na masuala ya YouTube, kwa sababu hapa kambini wasanii walio wengi hawajihusishi na social media zingine zaidi ya YouTube, na ndio maana si wenyewe tumeona twende na mwendo huo ambao wenyewe wanautaka. Na kuhusu huduma ambazo tunazitoa za YouTube ni pamoja na subscribers, watch hours, views, likes pamoja na comment. Hizo ndio huduma ambazo sisi kama sisi tunazitoa kwenye swala la YouTube. Na kuhusiana na bei kuhusu bei hapo kweli kuna kipengele. Unajua sio kila kitu ambacho naweza nikakiweka public. Ni swala la mimi na mteja kueleweshana kitu gani ambacho tunatakiwa kukisimamia. Nafikiri ndio hivyo.
Hapo mbona kama changamoto kidogo, watu watabaki kwenye maswali ya kujiuliza uliza moyoni. Kwenye subscribers, twende moja kwa moja hapo kwenye subscribers. Ipoje, inatakiwa ifikie kwa kiasi gani ndo mtu kiwango gani ili mtu aanze kunani, aanze kulipa?
Ile akaunti yako ya YouTube ianze kulipwa ina vigezo vyake ambavyo msanii kama msanii unatakiwa uvieneze ili uanze kupata kipato chako. Kwenye sekta ya subscribers unatakiwa uanze na K1 na kupandisha. Hapo utakuwa umekamilisha. Lakini pia kigezo cha pili unatakiwa uwe na 4K za watch hours, nikimaanisha masaa 4000 ya kutazamwa kazi zako uwe nayo kwenye YouTube. Hapo hapo YouTube ndio watakuruhusu kwenda kuapply monetization, unaingia kwenye kipengele cha kwanza kulipwa.
Ya, nafikiri ni hivyo.
Vizuri sana, vizuri sana ndugu Claude Bill Wasa. Kazi yenu ni nzuri sana, kazi yenu ni nzuri sana. Vipi umesema ni kupromote wale wafanyabiashara ambao nao wenyewe wanaweza wakahitaji kupromote biashara yao, mnafanya huko au vipi? Au mimi ndo nimeelewa vibaya?
Tuseme mfano labda kuna mtu ana biashara yake na anataka ifikie walio wengi. Sisi kama mapromota tunachukua hiyo, sababu sisi wenyewe tuna peji zetu za ambazo zipo kwenye social media mbalimbali. Mimi kama mimi napatikana pale Facebook kwa jina la Claude Wilonja. Kwa mtu yoyote akitafuta hapo anaweza akaniona na akaona kazi zangu ambazo naziendeleza kwenye hiyo peji yangu hapo. Kwa hiyo mtu kama mtu akileta kazi yake, pengine labda ana biashara yake ambayo anahitaji iwafikie walio wengi, mimi kama mimi jukumu langu ni kuchukua kazi yake na uhakika kwamba naifikisha kwenye sehemu husika na watu ambao wanahitaji kazi hiyo iwafikie. Kwa hiyo nina uhakika kwamba ukinipatia kazi yako, na imani kwamba nitaifikisha kwa watu husika na mahali husika, na kazi yako pia itapata kile ambacho unahitaji ipate.
Okay, vizuri sana. Hivi ni changamoto gani ambazo tokea uanze kazi ambazo ushazipitia na ambazo unaendelea kupitia, ugumu ambao unapitia kwenye kazi yako?
Kusema kweli hakuna kazi ambayo ina changamoto, na changamoto ni nyingi tu, ikiwemo kukorofishana na baadhi ya wateja. Hiyo ni changamoto, kwa sababu unaweza ukamwamini mtu ukasema huyu ni mtu wangu wa karibu, namwamini, na akakwambia kwamba umfanyie kazi kwanza ndo malipo yaje baadaye, ukaona haina shida, aweza akakutapeli na ukafanya kazi hiyo ukamaliza, lakini kurudisha hela ndo pakawa ugumu. Kwa hiyo pia ni changamoto mojawapo ya kazi yetu. Lakini pia changamoto nyingine ni kutokana na huduma zetu ambazo tunazitoa, ya ikiwemo pia hiyo huduma ya viewers au watch hours. Kupata watch hours ni kipengele ambacho ni kigumu sana na ambacho kinafelisha walio wengi sana, wale wote ambao wanafungua channel za YouTube, kwa sababu kuzipata hizo ndugu yangu ni hatari na inaomba moyo sana. Kwa hiyo kuna njia ambazo sisi kama sisi tunazitumia, njia za Google Ads, ambao ana uzoefu na social media anaelewa na maanisha kitu gani. Hizo njia ambazo ndo njia ambazo sisi tunazitumia, lakini pia zina changamoto zake ambazo zikitokea hizo zinaweza zikaingiza hata YouTube ya mtu kwenye matatizo, lakini tunajaribu kurekebisha na tuna imani kwamba mambo yatakaa sawa.
Vizuri sana. Nasikia hapo unaongelea kuhusu changamoto. Hivi ishawahi kutokea mtu akakukorofisha kwenye kazi yako? Nasikia umesema changamoto ambazo umesema kukorofishana. Kuna mtu ambaye ulimwamini sana akafanya kazi yako na akakukorofisha?
Ya wapo tena wengi tu. Tuseme mfano kuna jamaa ambaye tulifanya naye kazi, huyu jamaa ni wa Marekani. Huyu jamaa tulianza naye au alitutafuta akiwa na subscribers 300 na zaidi, lakini akawa ametuambia kwamba yeye anahitaji afike kwenye K10 na zaidi. Tukawa tumepambana mimi na mwanangu, miezi ikapita na kile kiwango ambacho alikihitaji akawa amekipata. Lakini pia akawa anahitaji na watch hours, tukawa tumezitafuta kwa jasho kweli, lakini Mungu akawa amesaidia tukawa tumezipata. Na makubaliano yetu ilikuwa ni akianza kulipwa atatulipa $500 za Kimarekani. Lakini siku tunapokea ujumbe wa kuanza kulipwa kutoka kwa wasimamizi wa Google kwamba akaunti hii imepitishwa na imeanza kulipwa, jamaa alitupigia simu akiwa mwenye furaha sana, na kama ametuambia kwamba bwana, mimi bado nipo kazini, nikitoka tu hapa na watumia hela yenu. Lakini mpaka sasa hivi ndugu yangu hata vocha ya bure hatukuipata. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo iliturudisha nyuma sana, kwa sababu mpaka akaunti yake ianze kulipa tuliingia madeni kukopa hela za watu wengine ili kuweka akaunti yake vizuri. Lakini jamaa alivyotufelisha hivyo, tuliona basi hakuna jinsi, na uwezo wa kuharibu ile akaunti yake tulikuwa nayo, lakini tuliona tufanye tu binadamu, tusije tukarudisha ubaya kwa ubaya. Kwa ni changamoto kubwa ambayo tuweze tukasahau kwenye maisha yetu. Ya ndio hivyo.
Poleni sana. Hivi mtu akihitaji kufungua akaunti ya YouTube, mna uwezo wa kumfungulia nayo na ikafikia muda wa kuanza kulipia?
Ya hiyo inawezekana, tena ni rahisi tu, ni vile ambavyo mtu mwenyewe atakuwa anajipanga Kwa sababu inahitaji gharama mpaka ufike kwenye sekta ya kulipwa. Kama una uwezo wa kufikisha vigezo mwenyewe, ina maana utakuwa na uhitaji wa msaada wetu sisi kama promoter. Na kupata msaada wetu inabidi ujipange kweli kihela. Chenchi chenchi hazikosi ndugu yangu ya. Ndio
Maisha bila maokoto hayaendi. Na mtu akihitaji kupata mafunzo kama ambayo nyinyi mmepata, pata nafasi au vipi?
Hiyo inawezekana, lakini siwezi nikawa muwazi sana kwa sababu ni elimu ambayo iligharamiwa na wasimamizi. Kwa hiyo yani kuitoa kibinafsi inawezekana, lakini mpaka patikane ruhusa la uongozi, kwa sababu ni kitu ambacho aligharamia, ni kitu ambacho anatakiwa wakipatie faida ndani yake. Kwa hiyo mafunzo mimi ninayo au tunayo, lakini kuyatoa mpaka ruhusa ya mtu fulani. Yeah.
Umesema ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi zetu zilikuwa, kwa sasa hazipo, zimesimama kwa sababu ya changamoto fulani fulani. Ndio maana nimesema sasa hivi tunajisimamia sisi kama sisi, lakini muda ukifika tunarudi kundini.
Umeonekana mwenyewe hapa Emilson, yeye yuko labda wanaweza wakahitaji kazi ya moja kwa moja, inaweza ikakueje?
Huyo jamaa ametoka, yupo nje ya kambi kusema kweli, hayupo hapa, yupo Bujumbura na anaendelea na masomo. Lakini kuwepo kwake shuleni sio kwamba hatufanyi kazi, hapana. Kazi ikipatikana tunawasiliana na tunaendelea kuifanya kama inavyotakiwa. Kwa hiyo ni sawa sana mtu ambaye yupo tu, kwa sababu tunawasiliana muda wote. Yeah.
Kwa hiyo mtu akihitaji kufanya kazi yake, mufanye kazi yake kama tuseme subscribers ziwe kama zifike K5, alafu anasema kwa wiki moja inawezekana au ipoje ili mufikishe subscribers K5, inachukua muda gani haswa?
Kusema kweli kufunga K5 za subscribers ndani ya wiki moja, sina uhakika na nitakuwa muongo, kwa sababu tunajaribu kuangalia kitu gani ambacho tunaweza tukamfanyia mteja ili kesho yake tena apate muda wa kurudi kwetu. Tukisema kwamba kueneza K5 za subscribers ndani ya wiki moja tutakuwa waongo. Hiyo ni kazi ambayo inakuwa ni fake. Kwa hiyo tunaweza tukakadiria labda wiki mbili hata tatu inawezekana. Yeah.
Ya, wapo wengi sana hapa kwetu kambini wanafeki sana mambo ya subscribers, like, yani wana feki feki, yani wana boost yani kwa ufupi. Na hiyo imeshaleta changamoto sana kwa kupata kazi kwa nyie watu wa social promoters, imeshakuwa ni changamoto sana kwa kupata kazi. Sijui wewe kama wewe hili swala lipoje, una nini?
Kusema kweli mapromota hapa kambini tupo wengi na kila mtu anafanya kazi zake kwenye. Lakini sasa ile jukumu ambalo unaweza ukachukua au unaweza nikasema ni ngumu sana kumfuata mtu na kumwachisha kazi, kwa sababu hapa kambini sisi kama promota hatuna uongozi wowote. Kwa hiyo kila mtu, hata wewe unaweza ukaamka leo na ukaamua kwamba leo unaanza upromota na ukaanza kivya kwako unavyojua. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kule unakoenda unaenda kuharibu channel za watu, kwa sababu ni kitu ambacho hauna uhakika nacho na hauna uzoefu nacho. Kwa hiyo hapa kambini naweza nikasema tu kwamba mapromota tupo wengi, lakini wanao feki ndo wengi, lakini ule uwezo wa kusema kwamba nimfuate fulani nimwambie achane na ile kazi ndo ngumu, kwa sababu kila mtu anafanya kazi zake na kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo kumwachisha mtu kazi japokuwa ana feki, hapo ndo kuna ugumu. Lakini pia kusema kweli ni jambo ambalo linatukosesha soko na kutufanya uaminifu wetu kwa watu uzidi kupunguka siku baada ya siku. Kwa hiyo ni changamoto pia ambayo bado inatukumba hapa kambini, swala kama hilo ya.
Vizuri sana. Leo umetembelewa na Abedi TV. Watazamaji wanakutazama ni wengi sana, zaidi ya bilioni 1. Na nafikiri kazi yako itakuwa kwa wahusika, na yule mtu ambaye atahitaji kufanyiwa kazi yake kupitia nyenye, nafikiri atawapata. Na ni vema sana na ungekuwa na la kuongea kuhusu watazamaji wanaotutazama, pia kutoa address yako, location yako, sehemu gani unapatikana, pia namba yako, watu wakikuhitaji kukupata kwa haraka sana.
Okay, naweza nikaanza kwenye social media. Mimi najulikana kama Claude Wilonja. Yote ambaye atatafuta hilo jina pale nani Facebook atanipata. Lakini pia hapa kambini naishi zone ya 6.
S ya kwanza pale 7x4, hapo ndo nyumbani. Lakini pia kuhusu namba ya WhatsApp, ningeomba watu wanitafute kwenye namba ya 07 45 33 10 69 mwisho. Hapo utanipata WhatsApp na tutaongea kila kitu. Yeah.
Vizuri sana. Watazamaji wa Abedi TV ni wengi wanaotutazama, una nini la kuwaambia watazamaji wa Abedi TV?
Niwatakie tu mchana mwema, lakini pia nitoe tu shukrani kubwa sana kwa watazamaji wa Abedi TV, lakini pia kwa uongozi kwa kupata nafasi ya kunitembelea na kuona umuhimu wangu katika jamii ya Nyarugusu. Niombe tu watu msichoke kuacha subscribers, kulike, lakini pia kucomment chochote katika TV hii. Naamini kwamba huu ni mwanzo na sio mwisho, na mengi yanakuja.
Eh bana, asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV, ulikuwa na mimi King Safa Online. Usisahau kusubscribe, comment, fanya kulike, kushare ili upate update zetu za kila siku. Vijana tujitume sana, niseme tu vijana tujitume, sisi ndo taifa ya kesho, nguvu ya kesho. Tujitume, tuachane na mambo ya uwizi. Kuna vijana wanajituma sana, wanapambana na maisha, hawalali wala hawasinzii kupambania life future yao ya baadaye. Nakupenda sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV.
Abedi TV, jicho la nyumbani.